Kwamba tunaweza kuudhibiti huu ugonjwa, lakini endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. It can be controlled, but everybody has to play his or her part. La pili ambayo tunalisisitiza na waandishi wa habari, tujitahidi sana, na niwaombe wa Tanzania tusitoe taarifa za kuwapanikisha watu, kuleta taharuki. Tujitahidi kutoa taarifa ambazo ni sahihi.
Na wizara
Na sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa kushirikiana na wadau, tutajitahidi kutoa taarifa za mara kwa mara kadri itakavyohitajika, na serikali kwa ujumla kadri tutakavyopata pia maelekezo ya wakuu wetu. Kwa hiyo niwaombe sana wanahabari, tuwatulize Watanzania. Amesema vizuri WHO na mimi nimesema. Yeye amesema neno habari njema kwamba ni imported case, ni mgonjwa aliyetoka nje ya nchi, mgonjwa haujaanza ndani ya jamii. Kwa hayo ndio ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na timu yangu sasa hivi kazi yetu ni kuwafuatilia watu wote ambao wamekutana na mgonjwa toka jana amefika uwanja wa ndege wa KIA. Kwa hiyo tutawaweka kwenye nyumba za kwenye uangalizi kwa siku 14 ili kuweza kuhakikisha tunadhibiti maambukizi kwa jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kazi njema. Katibu mkuu, karibu, tumemaliza. Haya. Sawa jamani. Kwa hiyo tutapata taarifa rasmi kutoka wizarani.
watu wache,
Msije mkasema kuna mwingine huku, kuna mwingine huku, hapana. Haya, twendeni.
watu watoke tu, watu wache hapa sisi baadaye.
Tunaenda kule. Tunaenda kule. Haya, basi tuwashukuru sisi, tuendelee.
Okay, hapa
Kwani makaratasi yenu kwesi yako hapa? Tumepanic. Mmeacha karatasi. 2020 kutumika kwa ajili ya mapambano dhidi ya corona. Kwa hiyo fedha hizi ni kiasi gani mpaka dakika hii tunasubiri, lakini angalau maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwa waziri wa fedha, lakini pia na waziri wa fedha mwenyewe amenipigia sasa hivi, ni kwamba leo hii tunapatiwa angalau shilingi milioni 500 kabla saa 9:30 ili ziweze kutusaidia. Kwa hiyo jambo la pili, maeneo tuliyoyatenga kwa ajili ya kutoa huduma, kama tulivyotegemea kwamba ugonjwa huu utakuwa ni imported, itakuwa ni mgonjwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuliangalia viwanja vyetu vikuu vya ndege, sana sana vipo Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na Songwe, na ndiyo pia shughuli nyingi za kutoa mafunzo kwa watoa huduma za afya tulijikita. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, tuna eneo la kutenga na kutoa matibabu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi Kilimanjaro.
Mawenzi
Hiyo ni katika ngazi ile, lakini kwa Mwanza tunayo pia eneo kituo cha kutenga wagonjwa, kutenga na kutoa matibabu Buswelu pale, na kwa Dar es Salaam tuna kituo cha kuwatenga Temeke, lakini tumeanzisha kituo sitaki kuita hospitali ya Mloganzila, eneo tunatafuta jina nje ya hospitali ya Mloganzila.
Buswelu.
Kama mtaenda mtakuta tuna kituo pale tayari tumeweka kwa ajili ya kutoa matibabu, lakini tumejiandaa endapo kutaongezeka wagonjwa. Kwa hiyo pia tunahakikisha tunaendelea kutoa wananchi wote ambao watahitaji matibabu watapelekwa katika vituo hivyo. Lakini jambo jingine tulielekeza kila mikoa na halmashauri kutenga kituo mahususi, kuchagua hospitali au kituo cha kutoa huduma za afya au zahanati ambayo itahitajika itatumika kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo pia hata Arusha na wenyewe wameshatenga, lakini kwa sababu si tumeona huyu ni mgonjwa wa kwanza na kwa sababu ni imported cases, kwa hiyo atatibiwa katika hospitali yetu ya Mawenzi Kilimanjaro. Ambacho sasa nitoe wasiwasi wananchi pia, sio kwamba ni Mawenzi, ni sehemu ambayo imetengwa inaitwa isolation. Hata kwa hapa Dar es Salaam sio kwamba tutaenda hospitali ya Mloganzila, lakini ni nje ya hospitali ya Mloganzila. Na swali la tatu ni Janeti, zuio kwa ndege. Janeti, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa tulikuwa yani ni leo tu ndio tumepata hili uhakika, uthibitisho wa kupata mgonjwa ambaye ni positive. Kwa hiyo ni matumaini yangu na sisi kama wizara na kwa kushirikiana na serikali tutaendelea kuchukua hatua kadri hali itakavyohitajika, na kesho kutakuwa pia na kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mawaziri wa sekta nyingine, mawaziri kama 12. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatua zaidi pia zitaweza kutangazwa na serikali. Lakini swali la nne, hospitali, je, vituo vyetu vina uwezo wa vifaa tiba? Tulijiandaa kwa muda mrefu wakati tukikabiliwa na tishio la ugonjwa wa Ebola tangu mwaka 2018. Kwa hiyo tuliweza kutoa mafunzo kwa baadhi ya mikoa na watumishi wa afya, tuliweza kununua vifaa ikiwemo vifaa kinga. Kwa hiyo angalau tunavyo vya kuweza kukabiliana na ugonjwa huu, lakini unaposema vya kutosha, mpaka dakika hatujafanya mahesabu. CMO, want to talk about this. Kwa hiyo bado habari njema kwa mpaka dakika sio njema, lakini ni imported case. Kwa hiyo ni rahisi pia kuifuatilia, haikutoka kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini tutaweza kudhibiti, hatutapata wagonjwa wengi na washukiwa wengi. Na kwa hiyo suala la uwezo na vifaa, kama nilivyosema, tumenunua baadhi ya vifaa kinga pamoja ikiwemo zile PPE, tumenunua maski, tumenunua sanitizers, lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba tunavijengea uwezo vituo vyetu ili kuweza kukabiliana na mlipuko. Kwa hiyo sasa hivi hatuko tena kwenye tishio, tuko kwenye kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Lakini nataka pia kuwatoa wasiwasi wananchi. CMO naona kidogo wanasita. Ni kwamba katika nchi ambazo kuna mlipuko, 70% ya wagonjwa wanakuwa na dalili ambazo sio mkali sana, ni watu ambao wanaweza kusema, wanaweza kuongea. Hata huyu mgonjwa wetu nimeongea naye kwa simu leo zaidi ya dakika 15, nimemuuliza ulikuwa vipi na yuko katika hali nzuri. Kwa hiyo hii pia tujitahidi kutowapa hofu wananchi zaidi ya kuwataka na kuhamasisha kuchukua hatua. Kwa hiyo nimeongea na mgonjwa, amenieleza nilitoka nchini waziri tarehe fulani, nimeingia hapa, nilivyofika airport nikapita hivi, nimeenda huku. Na jambo la kusisitiza ambalo kabla sijaliandika kwenye taarifa yangu ni kwamba mgonjwa huyu ukimsikiliza tu maelezo yake hata kabla ya vipimo, alipokuwa Belgium, nyumba ambayo alifikia, mume wa mwenyeji wake alikutwa na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ni kesi ambayo ilikuwa iko wazi, na ndio maana labda alivyoona yeye mwenyewe kwamba
Ana dalili.
alikohoa. Kwa hiyo hakuwa na joto, alikuwa na kikohozi. Kwa hiyo mwenyewe alianza kujishuku pia, na ndio maana alivyofika hotelini na habari ambacho tunataka kumpongeza kwenye hili. Na hili kwa kweli mganga mkuu wa serikali ameniomba nilisisitize. Yeye mwenyewe alivyofika airport, kwa sababu alikuwa tu na kikohozi, hana homa, hakuenda nyumbani kwake. Alienda sehemu akajifungia, tunaita self isolation. Kwa hiyo alivyojifungia hapo hapo akaenda hospitali, na hospitali bahati nzuri walivyomsikia tu, kwa sababu tulishatoa mafunzo kwa watu wetu, wakamsuspect. Ndio maana wakachukua sampuli na kuileta Dar es Salaam. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa wananchi kutojifungia, kutojificha. Ukijiona umeenda katika nchi ambazo zina maambukizi mengi, basi
Toa taarifa.
kutoa taarifa kwenye vyombo vya serikali ili tuweze kuchukua hatua. Kuna swali jingine?
Samahani, nilikuwa sijaelewa hapo. Hizo fedha zitaelekezwa katika maeneo gani?
Fedha zitaelekezwa. Sasa hivi tuko katika hatua ya inaitwa ya response, tunakabiliana, sio kwamba tunajiandaa. Kwa hiyo kubwa ni kuhakikisha upatikanaji wa vifaa kinga na vifaa tiba vya kutosha, lakini pia tutazitumia katika kuendelea kutoa mafunzo especially ya case management kwa Kiswahili, mafunzo ya yani kuimarisha huduma za matibabu kwa wagonjwa, lakini kubwa pia tutaendelea kuchukua hatua za kuwafuatilia watu wote ambao wamekutana na mgonjwa huu. Yaani ili tuweze kudhibiti huu ugonjwa ni lazima tufuatilie contacts zote, alikutana na nani, wote hao lazima tuwafuatilie na ili kwa ajili ya kuwafanyia uangalizi.
Samahani Mheshimiwa Waziri, kwa sasa hivi huyo mgonjwa
Mgonjwa sasa hivi yupo Arusha, lakini Arusha sehemu yuko Arusha.
Yuko Arusha.
Lakini ambapo katika sehemu nzuri ya matibabu. Kuna unataka kuongeza sehemu?
Naibu Waziri.
Tusiongeze,
Sawa, kwa hiyo tumekubaliana, tumeelewana. Kwa kubwa tunachotaka, yes please.
utoe labda utoe summary tu kwa TBC ndio wameingia na
Kwamba
Ah, okay.
nani, kutoe summary.
kuna wanafunzi ambao wamesoma nje ya nchi na katika ile nchi wameshatangaza kuwa kuna mlipuko na wamefunga shule, kwa hiyo kuna uwezekano wa wao kuweza kurudi nchini. Sasa labda tunajipangaje kwa kuwapokea wanafunzi wetu?
Maelezo tutatolewa kesho. Kesho, kesho.
Kwa mfano Rwanda, Hong Kong, kuna wanafunzi wengi ambao tumewapokea Tanzania.
Kesho, kesho.
Swali lako kama nilivyosema, kadri siku zinavyoenda na serikali itatoa maelekezo zaidi. Kama nilivyosema, kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu atakutana na mawaziri zaidi ya sekta 12. Naamini kuna masuala yatatolewa maelekezo zaidi. Sawa. Lakini kubwa labda kwa sababu kuna wengine hawakuwepo ni kwamba nimetoa taarifa jana tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020 ambapo kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 Machi saa 10 jioni. Kwa msafiri huyu alipita katika kiwanja cha ndege cha KIA Kilimanjaro, akafanyiwa uchunguzi na hakuonekana, hakuwa na joto na homa. Kwa hiyo thermoscanner screening haikuweza ku. Kwa hiyo ndio maana alivyofika airport yeye alienda moja kwa moja kujifungia, tunaita self isolation hotelini. Hakutaka kwenda kuchanganyikana na watu. Kwa hiyo alijifungia yeye mwenyewe na baadaye akaenda hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru ambapo alichukuliwa sampuli, na usiku jana saa 10 usiku mlipokea sampuli. Saa 7 usiku jana tulipokea sampuli ya huyu mtu na watu wa maabara ya taifa ya afya ya jamii wameichakata, na uchunguzi wa maabara umethibitisha kwamba mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa corona, wa virusi vya ugonjwa wa corona COVID-19, lakini narudia kusema mgonjwa anaendelea vizuri na matibabu. Inatosha kwa wale ambao mmechelewa. WHO, yes, TG.
Yes.
Yeah, maybe how many countries so far? Yeah.
Yeah.
Sikilizeni kwanza.
Thank you very much, Honorable Minister. First of all, I would like to say, as you all know, that the issue of coronavirus.